Mungu ni mwema na kila wakati. Baba Vika, ndugu Timote, ndugu Robert, walimu wa dini, wageni waheshimiwa wa siku ya leo, wanakwaya, wana CWA WAWATA, wazee na Wakristo wote. Mungu ni mwema
Kila wakati.
Tunayo furaha leo ya kumkaribisha Baba Vika ili apate kutuongoza katika misa takatifu ya leo kwa kupea hawa Wakristo wenzetu sakramenti ya kipaimara. Baba Vika, kwa unyenyekevu na upole na kuomba utuongoze katika misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Nia za misa. Anelius William anawaombea marehemu baba yake Aristides William pamoja na Anodius Cosma. Mungu awapunguzie adhabu ya toharani na awapokee kwake mbinguni. Kuombea marehemu Bruno Malebeto, Petro Taguni, Mazengo Petro, Anatoli Manyika, Masigati Chijendi, Udawa Mtumani, Esther Laurenti na Esther Mwayai. Nia ya kumshukuru Mungu kwa kuunganisha tena ndoa yao iliyokuwa imeyumba kwa muda mrefu. Anamwomba Mungu awasaidie kuishi kwa amani na upendo. Imeombwa na James Macha. Kwa ajili ya marehemu, raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni Dominika ya 20 ya mwaka B wa Kanisa. Kwa upekee katika parokia yetu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi Msisi, tunaadhimisha ibada hii ya misa takatifu kwa heshima ya Mungu Roho Mtakatifu, tukiwaombea na kuwapatia vijana wetu, watoto wetu 100 sakramenti ya kipaimara. Tumshukuru Mungu kwa hilo na tuwashangilie watoto wetu. Sote kama taifa la Mungu tunakumbushwa katika Dominika hii ya leo, katika sherehe hizi za kipaimara, kuwa imara katika kutetea na kuishi imani yetu ya Kikristo ya Kikatoliki bila kuyumbayumba, tukiimarishwa na yale mapaji ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa mara zote ambapo tumeionea aibu imani yetu, tumeyumbayumba, tujinyenyekeshe mbele ya Mungu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tembea katika umoja wa imani na tuimarishwe kwa nguvu za mapendo yake, tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walioao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichoharibikiwa na Bwana. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Huisha nafsi yangu na kuniongoza
Katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipozaliwa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, na maana amenitia mafuta wa kuhubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote walikuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo imeandikwa, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamsujudia wote, wakiyasabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Injili ya Bwana.
Watoto mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow. Sasa tukisema wao tunanyosha na mikono hivi. Haya, onyesha mikono tuone hivi. Yes. Watoto mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow. Alafu inaendeleaje? Kuna kisehemu kinaendelea pale. Nani anajua? Usione aibu. Ehe, mtoto mzuri pale. Sema usiogope. Ehe. Haya, mimi nawafundisha ya kule kwetu. Ukishasema moja wao, alafu unasema shetani naye shindwa. Hamjui kusikia? Shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Sasa ile nyanga nyanga ile, mmesha kumwona mchezaji anaitwa Mayele anapotingisha mabega, unatingisha hivyo hivyo. Shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Ehe. Haya, shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Ukisema tupa kule unatupa kabisa huku kama wamelala lala hivi. Leo ni siku yenu maalum.
Tumekuja hapa sote kwa ajili yenu. Kwa lazima tuoneshe uhai. Shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Watoto mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wao. Shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Makofi kwenu. Makofi napiga hivi. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Watoto kama sisi na sisi kama yeye. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Watoto kama sisi na sisi kama yeye. Haya, makofi kwenu. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Watoto kama sisi na sisi kama yeye. Sawa. Sasa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wao. Shetani naye tupa kule nyanga nyanga. Makofi kwenu. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Watoto kama sisi na sisi kama yeye. Safi. Wazazi wapongeze watoto wetu. Leo ni siku yenu maalumu ya kipaimara. Jambo la kwanza la kusisitiza la kuuliza watoto, kila mmoja ana katekisimu? Wengine sizioni. Kila mmoja ashike mkononi, anyanyue juu. Kila mmoja anayo, kila mmoja anayo. Safi. Baba Paroko, hongera sana kwa kusisitiza hilo. Ndugu zangu wazazi, walezi na wote, hili ni agizo la askofu, ni utaratibu wa jimbo letu. Kila mtoto lazima awe na katekisimu. Hii hapo embea nayo, na sio kuwa nayo tu, kuisoma na kuielewa, kwa sababu ndio mafundisho ya imani yameandikwa humo, maelekezo ya imani yetu yamewekwa humo na mchungaji mkuu wa jimbo letu. Kwa hiyo ni sharti kila mtoto awe nayo na kuisoma, sio baada ya mafundisho unaenda kuitupa, unaendelea kuisoma, kuendelea kujiimarisha katika imani. Lakini pia ni agizo la askofu, kila msimamizi, kila mzazi awe na kitabu cha mwelekeo. Na sio kuna wazazi wengine wabishi hawakubaliani na hilo au hawataki. Hapana, hilo ni lazima, kwa sababu humo ndio kuna miongozo ya jimbo. Baba Askofu ameandika humo na ametupa maelekezo ya kufuata, ya kufanya kama wazazi, walezi, viongozi, kila mtu kwa sehemu yake. Kwa hiyo kila mtu, kila mzazi anapaswa kuwa nacho na kukisoma pia, sio kuwa nacho tu, sio kwa sababu leo mtoto anapata sakramenti ndio uwe nacho ukionyeshe. Usome pia upate maelekezo humo. Kwa hiyo wazazi, tafadhali tusione kwamba ni maagizo ya paroko, ni maagizo ya frateri au maagizo ya padri. Ni agizo la askofu na ni parokia zote katika jimbo kuu la Dodoma. Wanangu wapendwa, leo mtampokea Mungu Roho Mtakatifu na mapaji 7 na matunda 12. Maswali nione kama kweli mmefundishwa vizuri, mmeelewa.
Tuna sakramenti ngapi katika kanisa Katoliki? Wote.
7.
Ya kwanza,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, upatanisho au kitubio, Upako Mtakatifu wa wagonjwa,
ya pili, ya tatu, ya nne, ya nne, ya nne. Ya kwanza,
ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, upatanisho, Upako Mtakatifu wa wagonjwa,
ya pili, ya tatu, nne, tano, mpako mtakatifu wa wagonjwa, tano,
Upako Mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
sita, saba, nane. Kipaimara ni nini?
Kipaimara ndiyo sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo kusudi tuletee neema ya pekee ya mapaji ya Roho Mtakatifu na kutuimarisha tuwe askari hodari wa Yesu Kristo kwa kulinda imani kwa maneno na matendo hadi kufa.
Kuna wavulana pale wanamung'unya maneno haya. Wavulana peke yenu kule nyuma mmejificha ficha huko, siwasikii. Haya, wavulana peke yenu, kipaimara ni nini?
Kipaimara ndiyo sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo kusudi tuletee neema pekee na mapaji ya Roho Mtakatifu na kutuimarisha tuwe askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kulinda imani kwa maneno na matendo hadi kufa.
Kuna mmoja nimemwona anajificha kabisa hivi. Haya, makofi kwenu kwa pamoja. Yesu apenda watoto.
Apenda watoto, apenda watoto, watoto kama sisi na sisi kama yeye.
Yesu apenda watoto, watoto kama sisi na sisi kama yeye. Safi. Kutoka hapo ndio nitasema kama mnapata kipaimara wote au wengine hawapati. Simejiandaa vizuri?
Ndiyo.
Wote mna hamu ya kupata kipaimara?
Ndiyo.
Safi. Swali la mwisho. Kuna miungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja tu.
Ehe, endelea, bado inaendelea. Haya, anza upya. Kuna miungu wangapi?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni nani? Wote kwa pamoja, Baba ni?
Baba ni muumba mbingu na dunia.
Mwana ni? Ipo kwenye katekisimu. Mwana ni nani? Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
Nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana.
Safi. Tena wote?
Nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana.
Safi. Makofi kwenu wote.
Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto, watoto kama sisi na sisi kama yeye.
Watoto kama sasa wote mtapata kipaimara. Ndugu zangu wapendwa, napenda pia na sisi tuwe sehemu ya tafakari katika siku ya leo. Somo la kwanza, kitabu cha nabii Isaya, tunasikia maneno yanayosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Maana amenitia mafuta nikawahubirie maskini habari njema. Na ndilo somo la Injili. Yesu alipokwenda kule kwao Nazareti, alipoingia katika sinagogi akapewa chuo cha nabii Isaya, yaani somo hilo tulilosikia, anasoma maneno hayo hayo: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nikawahubirie maskini habari njema. Kutiwa mafuta huko ndiyo kumiminiwa, kushushiwa Roho Mtakatifu kama hawa vijana wetu watakaofanya siku ya leo, lakini pia kama wengine ambao tumepata sakramenti ya kipaimara. Roho Mtakatifu anatuimarisha. Kutiwa mafuta ni kupewa uwezo, kutumwa na kuwa hodari katika kuhubiri habari njema. Roho Mtakatifu anatutia ujasiri wa kumshuhudia Mungu. Ukiona wewe una uoga woga, una wasiwasi, una aibu, unafikiria wengine watanionaje, wengine watasemaje ninapokuja kanisani kusali, ninapokuja kanisani kufanya usafi, ninapokwenda jumuiya, wengine watanionaje? Wewe haujaimarishwa au hujakubali kuimarishwa na Mungu Roho Mtakatifu, hata kama umepata kipaimara. Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa pekee kama Petro tuliyomsikia kwenye somo la pili. Baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, wanavaa ujasiri, wanakwenda kuwaambia watu, kwenda kuwahubiria watu. Na Petro anasema, ninyi huyu mtu mliyemuua Yesu wa Nazareti amefufuka, amefufuliwa, na sisi tu mashahidi wake. Haogopi tena. Kwa hiyo kama wewe una hofu na mashaka na wasiwasi, unahitaji kumwomba Roho Mtakatifu akuimarishie mapaji yake, hasa paji la nguvu, uweze kushuhudia imani yako Katoliki. Lakini pia Roho Mtakatifu anatupa ujasiri kama wa Veronika. Kwenye njia ya msalaba kituo cha 6 huwa nasema Veronika anapangusa uso wa Yesu. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Anafanya, anatenda lile analopaswa kufanya, analopaswa kutenda bila kuogopa macho na maneno ya watu. Mama jasiri, mama shupavu, mama hodari katika kumtetea Kristo. Sasa huo ujasiri huo, hiyo nguvu tunaipata kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kwa upekee kwa watoto wetu leo ambao watapata sakramenti ya kipaimara. Wapendwa ndugu zangu, imani yetu Katoliki ni sharti kuishuhudia, ni sharti kuiishi, ni sharti kuitangaza, na ndiyo kuwa mashuhuda kama Petro anavyosema kwenye somo la pili. Ikiwa sisi ni Wakristo tu wa Dominika, tukirudi nyumbani huko maisha yale yale yasiyompendeza Mungu, ya ovyo ovyo, yasiyofuata taratibu na kanuni za kanisa au za Mungu, bado hatuushuhudii Ukristo wetu Katoliki wetu ipasavyo. Au tunakuwa mashuhuda wa imani yetu, au tunakuwa washabiki, au tunakuwa wasindikizaji wa imani yetu. Tuliopata kipaimara tumempokea Mungu Roho Mtakatifu, tumeimarishwa. Lakini je, tunaishi yale mapaji?
Tunayaweka katika matendo yale mapaji, au basi imekuwa tu ni kanuni au utaratibu, imepata kipaimara basi? Sakramenti hizi lazima zijidhihirishe katika maisha yetu, watu waone kuwa wewe ni Mkristo Mkatoliki kweli kweli, sio mbabaishaji, sio msindikizaji, sio mshabiki wa imani. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, wazazi, walezi na wengine wote wenye mapenzi mema ambao tuko hapa, Ukristo wetu, Ukatoliki wetu unatudai kudhihirisha imani yetu, kuishi imani yetu, na Roho Mtakatifu anatuimarisha katika hilo. Sio rahisi, sio lele mama kusikia wengine wanakupinga, wengine wanakubeza, ukaendelea kubaki kwenye mstari. Unahitaji kweli msimamo imara, unahitaji kweli kumtumainia na kumtegemea Mungu bila kuyumbayumba. Leo hii watoto wetu watapakwa mafuta matakatifu ya Krisma kwenye paji la uso, na wanapopakwa wanachorwa alama, ishara ya msalaba. Wanaambiwa pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Watoto mnaitikiaje?
Amina.
Amani iwe nawe.
Iwe pia nawe.
Yes. Sasa wanapopakwa mafuta matakatifu katika paji la uso, mafuta ya Krisma, maana yake wanawekwa wakfu, wanatengwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, kwa sababu mafuta ya Krisma ndiyo yanatumika kutabaruku kanisa. Kanisa linapotabarukiwa, linapowekwa wakfu, linapakwa mafuta ya Krisma kwenye ukuta zile pande sehemu 12 na kwenye altare pale yanawekwa mafuta matakatifu. Linatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, sio ukumbi. Lakini mafuta matakatifu ya Krisma ndio yanatumika kwenye ubatizo na kwenye daraja takatifu. Tunapopewa daraja takatifu, tunapakwa mafuta ya Krisma kwenye viganja vya mikono, kutolea sadaka, kufanya kazi ya Mungu, kubariki na kutakatifuza. Na maaskofu wanapofanya maaskofu wanamwagiwa mafuta kichwani. Mafuta hayo matakatifu ya Krisma ndiyo yanatumika kuweka wakfu vyombo vya kanisani. Vinatengwa maalumu kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Na ninyi wanangu wapendwa, leo mnapopakwa mafuta matakatifu ya Krisma, mnatengwa kwa ajili ya Mungu, kwa kazi ya Mungu. Miili yenu inakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtunze miili yenu, msiichafue, muipende miili yenu, iwe na afya. Na wapendwa ndugu zangu, mafuta matakatifu katika kanisa Katoliki yapo ya aina tatu. Mafuta ya wakatekumeni tunayoyatumia wakati wa ubatizo, napakwa kifuani kwa wale watoto wanaobatizwa. Mafuta ya wagonjwa, tunapoenda kutembelea wagonjwa tunawapaka mafuta kwenye paji la uso na kwenye viganja, na mafuta matakatifu ya Krisma ambayo yanatumika kwenye ubatizo, kipaimara na daraja takatifu. Tunayo mafuta ya aina tatu tu. Nisisitize jambo ndugu zangu hapa. Siku hizi tunasikia habari za kununua mafuta ya upako, kukanyaga mafuta na kadhalika, na watu wengi wamekumbwa na mkumbo huo.
Wamedanganyika na uvumi huo, wamepotea huko kwenda kukanyaga mafuta, kununua mafuta ya upako. Wanatoa pesa zao nyingi kwa ajili ya kununua hivyo, wanaingia gharama kubwa kwa ajili tu wakakanyage mafuta. Mafuta ni kwa ajili ya kupakwa, ndugu zangu, sio kukanyaga. Haingii akilini kwamba ukikanyaga mafuta unapata gari, unapata nyumba, unapata mke mzuri, unapata mume mzuri bila kufanya kazi. Tusidanganyike ndugu zangu, zile zinaitwa ni injili za mafanikio, injili za kukwambia utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa. Hakuna mafanikio bila kufanya kazi. Hakuna mafanikio bila kumtegemea Mungu. Tubaki katika mstari wa imani na mafundisho ya Kanisa Katoliki ya kuamini na kutumia mafuta hayo ya aina tatu: mafuta ya katekumeni, mafuta ya wagonjwa na mafuta ya Krisma takatifu. Watu wengi wamekumbwa na mkumbo huo na wameishia kupotea hata kiimani, kupotea hata kiuchumi. Ni biashara, injili za biashara. Na huko ni kudhihirisha wazi kwamba hujaimarika katika imani, hauna nguvu ya kiimani katika Kanisa Katoliki. Mkatoliki umepata hadi sakramenti ya kipaimara au ndoa takatifu, bado unakimbizana huko na huko, unayumbayumba, unatangatanga kiimani. Ni kuonesha wewe yale mafuta ya Krisma hayajakusaidia, hayajakuimarisha. Baki kwenye imani yako, baki kwenye msingi wako wa Kanisa Katoliki. Lakini pili, wapendwa, watoto wanapakwa mafuta ya Krisma kwa ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba maana yake ndiyo bendera ya ushindi, ndiyo tumekombolewa kwa msalaba wa Kristo, ndiyo fahari yetu. Tunaposoma Waefeso sura ya 6 ya 14, mimi kamwe nisione fahari isipokuwa kwa msalaba wa Yesu Kristo. Tunapigwa chapa Yesu Kristo katika paji la uso, tunabaki wa Kristo mpaka kufa. Kumbe basi mafuta hayo matakatifu na ishara hiyo ya msalaba vituimarishe, vitutie nguvu katika safari ya ufuasi. Msalaba huo unatukumbusha kwamba sisi tumekombolewa kwa damu ya Kristo msalabani. Damu ya Kristo iliyomwagika msalabani imetukomboa, imetupa hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Damu hiyo ikatuimarishe, ikatutie nguvu kuishi, kutetea na kuitangaza imani yetu. Mungu mwema atubariki na atuimarishe katika imani yetu. Mwenyezi awabariki. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Ndiyo maana nawauliza wapendwa wana kipaimara, kurudia tena ahadi zenu za ubatizo, kukiri imani ya Kanisa Katoliki kabla ya kupokea sakramenti ya kipaimara. Je, Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Unaitikia namkataa peke yako, namkataa. Muumba wa mbingu na dunia.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Katika imani na misingi katika upendo. Sasa Wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. E Bwana, twakuomba. Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa hao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana, twakuomba. Tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus na msaidizi wake Willibrod Kibozi na maaskofu wote, kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. E Bwana, twakuomba. Tuwaombee hawa wote ulio ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana muumba wetu ni baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi na urangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu. Ndiyo amani, ndiyo imani, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana, twakuomba.
Ee Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ni wakati wa sadaka.
Na uwapokee kwa wema hawa watumishi wako pamoja na mwanao pekee, nao waliotiwa alama ya msalaba wake na ya mpako wa Roho Mtakatifu, wakiwa wanajitoa kwako daima pamoja naye mwanao, wapate siku kwa siku kumiminiwa zaidi Roho na zaidi Roho wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unagawa kila kitu kulingana na majira mbali mbali, na unaliongoza na kulitawala kanisa lako kwa njia za ajabu. Maana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huachi kulisaidia kanisa lako, kusudi kwa moyo wenye kukutumainia lisikose kamwe kukusihi kwa uchaji wakati wa shida, wala lisikose kukushukuru wakati wa furaha, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo yako pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus na msaidizi wake Wilbrod Kibozi na waklero wote. E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako ambao leo umewapenda, kuwaimarisha kwa maji kwa paji la Roho Mtakatifu, uwalinde katika neema yako.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa Kulitii agizo la Mwokozi wetu, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mungu, tazama ondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tupate uzima wa milele. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo. Inameni mpate baraka. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya watoto wake ninyi mliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu, awalinde mstahili pendo lake la kibaba. Awabariki mwanaye pekee aliyeahidi Roho wa ukweli adumu kukaa katika kanisa, na awaimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo ndani ya mioyo ya wafuasi, na ninyi mkiwa mmekusanywa katika umoja, awaongoze bila dhambi kwenye furaha za ufalme wa Mungu. Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.